Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana ameweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kuambatanisha na ujumbe ambao bwana umetufanya sisi tuje tukusogezee mwanafamilia wa 2gether.
Kweli.
Karima Story aliweza kuongelea kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kupewa kofia na rais, alafu akafika akaiweka kwenye kabati ile ya kabati yake ya tuzo.
Kabati la tuzo. Okay.
Unaona, huyu alikuwa ni Karima Story, alizungumza yake na nini, akawa ametoka.
Yep.
Sasa hivi bwana Juma Lokole naye ameweza tena kuposti na kuambatanisha tena na ujumbe mzito.
Mm.
Unajua hiki kitu kila mmoja anakizungumzia kwa upande wake,
Yeah, kila mtu ana maoni yake.
alafu watu wengi ambao wanazungumzia, yani wanazungumza kwa kumleta Harmonize ndani yake, au sio?
Mm. Yeah, okay.
Yani wanasema kwamba yani Diamond ndo kafungua njia.
Okay.
Sasa hivi mtu akifanya performance watu wanakuwa wanamwangalia ataondoka na nini?
Mm-hmm. Okay. Kwa Diamond, Harmonize, Alikiba. Alikiba sasa hivi kwenye kushindanishwa kashatoka.
Yeah.
Yaani kashatoka kabisa. Yaani sasa hivi Alikiba kushindanishwa na kina Diamond na kina nani, yaani akawa kashainguliwa na mashabiki. Sasa umebaki ni ushindani kati ya mtoto na baba.
Ndio.
Yaani mtengeneza njia na yule kijana wake.
Ndio.
Kwa mwe Diamond pata na Harmonize. Kwa Harmonize wanakuwa kila anachokifanya Diamond wanakuja na kumpejea huyu hapa atafanya kitu gani. Ndio maana kipindi cha Simba Day baada ya Diamond kwa ameperform bonge la show akapiga pale na kuja na chopa na Harmonize wakawa na hamu. Yaani kwa sababu walianza kwanza mashabiki wale wachezaji wa Yanga wakawa wanaimba tunamtaka Konde Boy Tembo si nini vitu kama vile. Na Harmonize akasema akapost ile picha sasa, kwani mnataka nifanye nini wananchi wenzangu? Umeona? Na watu wakawa wanasubiri kwa hamu kwamba mapinduzi ndio kuyafanya itakuwa ni makubwa sana. Maana yake wanataka kumkomoa, kuonyesha kwamba wao ni bora kuliko Simba na wao na Harmonize ni bora kuliko Diamond.
Diamond.
Sasa ndio unabaki kama ushindani. Unaona? Ikawa imepigwa bonge la show nini pale, Harmonize akaja na kamba, ikawa ni bonge la story mtandaoni na kila sehemu. Baadaye imeisha ile. Ikawa ni funzo lingine linakuja siku ya ilikuwa ya ufunguzi wa kampeni.
Yeah.
Na watu wakawa wanasubiri kwa hamu sasa, je, itakuwaje? Kwa hiyo wote walikuwa wameenda wamekamiana. Huyu hapa alikuwa ameenda amekamia na ameshatangaza mtandaoni, lakini kuna mwingine alikuwa amekamia lakini hajatangaza mtandaoni, ambaye alikuwa ni Harmonize. Kwa hiyo hapa Diamond amefika pale amepiga show yake, amepiga fresh, kwa kukamia yeye kaingia pale kakamia. Yaani kapiga show moja hatari kwa na watu wakampokea. Afa akaja mwingine na yule mwingine akaonekana amekuja kitofauti na watu wakamkubali kwamba kwenye ile show kaua. Ndio maana ile funzo limemgeukia. Umeona?
So Juma Lokole bwana akaweza kuposti hiyo video ambayo Diamond inamuonesha bwana akipaki ile kofia yake kwenye kabati la tuzo na kuandika kwamba hivi huyo mnayemshindanisha na Diamond ana tuzo ngapi?
Wale wote mnaomshindanisha Chibudi na wasanii wengine au huyo ambao mnamshindanisha ambao ni Harmonize kwa sasa hivi ana tuzo ngapi? Hivi Harmonize hana tuzo hata moja. Hana hata moja.
Tofauti na zile za Boomplay na za YouTube hana chochote.
Sasa yale si wanayo yote. Wote sasa kwa hiyo hana haja kuchukua tuzo yote hata msanii kijana chipukizi East Africa.
Ipi? Ayu haipo.
Harmonize. Sasa kumbe bado sana kwenye issue ya issue. Unajua ukubwa wa msanii unapimwa sababu niliona ilikuwa ni East Africa wale nini walikuwa na kwa Alikiba mle ndani na yeye ana kabati yake na vituzo tuzo, japo kaweza kumfikia Simba lakini ana tuzo za kutosha tosha, yani tuzo nyingi fulani hivi umeona. Lakini sasa kama huyu hapa Harmonize ndio aendelee kukaza, ndio maana analilia tuzo za kibongobongo ziwepo ili one day na yeye apate tuzo.
Kweli. So baada ya kuandika hivi naona comment za watu ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba Makonde hizo tuzo hawezi kufikisha, labda afe. Unasema kwamba wanamkosea Nasibu kwa kweli. Napoona kenge tu eti mzee Small anamburuza Simba angali kabati limejaa, nachukia sana nafsi yangu. Unasema kwamba ana tuzo ya kuanguka.
Toka juu ya kamba.
Hatu ni wajingi tena tuzo ya kuanguka.
Watu wanapenda sana maneno.
Kwa vile alivyoanguka watu wanataka
Wapewe tuzo.
wanaona amepewa tuzo.
Okay.
Kurasa kwamba hata Hata kofia hana.
Hata kofia hana.
Kuna kwamba sidhani kama anazo za kumzidi Diamond Platnumz. Kuna sasa kwamba Juma, wewe unazo ngapi? Acha upuuzi bwana, wewe bora uende wewe anasema kwamba wewe bora konde, wewe una nini sasa?
Wewe una nini? Okay.
Kuna sasa kwamba Wahera nini?
Wahera anazichukua hizo.
Wahera anazichukua hizo sifa za kijinga sana. Kuna sasa kwamba kajaza korosho kabatini kwake bwana. Kuna sasa kwamba kwetu kuvarishwa kofia ni jambo kubwa sana na la heshima mno na nini na kwamba na heshima mno Simba, kwamba utabaki kuwa juu.
Okay.
Huyu ni Zei 7319 anasema kwao
19. Kikwao kwao
kuvuliwa kofia ni jambo moja kubwa sana.
na kuvalishwa na mtu kubwa sana. Kwa maana yake yule anakuwa amebarikiwa. Okay, kimila mila yani kikwao. Sio Kiswahili Swahili.
Kuna mwingine anasema kwamba huyo amejaza kabati na makorosho. Kunasema kwamba tuzo anazo kama zote. Kunasema kwamba hawana adabu kenge zao. Kunasema kwamba nyingi sana, kama mbili hivi. Kunasema kwamba wasimfananishe Diamond Platnumz na utopolo mwingine. Anasema kwamba wiki mbili zilizopita Denmark alikuwa kwenye TV kubwa, yani sikuamini tena, wanamzungumzia vyenye
Unamzungumzia yeye sijui.
wanamzungumzia yeye kwamba alikuwa kule Denmark kwenye TV moja kubwa, alitaja jina lakini walikuwa wanamjadili yeye.
Diamond manake. Denmark kwenye TV kubwa wanamjadili Diamond, this is another artist from East Africa, now is upcoming, going to kill the world. Vitu kama vile
Kuna mwingine anasema kwamba tatu anazotembea nazo, je, wewe unazo ngapi? Manake ana tuzo tatu.
kwamba ana tuzo tatu.
Anila Boomplay, sawa? Ana tuzo ya YouTube, sawa?
Yale ni matuzo na yenyewe yale.
Zote hizo
Yale sio kwamba ni mawadi tu yani si manini tu yaite.
tuzo zile.
Okay.
Kuna Boomplay, kuna kufikisha subscribers laki, kufikisha subscribers milioni.
Okay. Inawezekana Boomplay alichukua, lakini alichukua zilikuwa ni kama tatu.
Yeah.
Alichukua ile ya milioni 5, kuna milioni 1, sina milioni ngapi. Alichukua kama tatu, alafu na zile za Boomplay tena akanazo. Zile Boomplay ndo alichukua hizo yani. Kuna ile ngoma ya Kwangwaru akachukua EP yake, nani albamu yake. Sasa akachukua tena kitu gani? Hatujui, nimeshasahau, lakini ndio hivyo.
Okay. Kuna mwingine kwamba anasema kwamba hata ya kofia ya Magu hana. Kuna sasa kwamba hamna kitu hapo hata kimoja. Shughuli hii inamkera sana. Kuna sasa kwamba ziambie tuzo ziimbe, zitoe ngoma mpya, kwamba ziambie tuzo na zitoe ngoma mpya.
Zimbe ziungane zitoe ngoma.
Si unajua tena Diamond mashabiki bwana hajawapatia
Okay.
vitu vyao siku nyingi.
Kweli.
Toka kwenye ngoma ya Jeje.
Toka Jeje mpaka sasa hivi ametoa Karantini, sio yake ni ya kikundi, ametoa Maboko ni ya Rayvanny, yeye hajatoa mpaka sasa hivi. Labda tumsubiri, labda na mipango yake au na mipango ya kuachia albamu. Unajua mtu kama anataka kuachia albamu lazima atulie kwanza, ale upepo, baadaye akija kuachia anaachia kwa jumla, sio kwamba anatoa hata albamu nyimbo 15 au 16 na video kama 8 hivi.
Yeah. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.